Hey bwana, mambo vipi? Nitokosi tena hapa, ndio yuko mbele hapa, mzee wa madude amewasogezea mabora maana kutoka na vijana ambao wametoka maeneo ya Dimoi huko. Ila kijana, mambo vipi?
Salamu mzima.
Mzima. Najua watu wote mmesikia kwamba yeye ni mzima, ila hamjapata kumjua kwa majina. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Cubo 911 emergency. Yep.
Anaitwa Q-Boy 911 Emergency. Yaani huyu ni mtu wa emergency, na ndio maana tunaaminia kweli pale kwenye party kulitokea bonge la emergency sababu Mr. Q-Boy alikuwepo pale. Sasa wewe kama vile Mr. Emergency 911 unaongea vipi kuhusu party ya yesterday ya Valentine Day ambayo ilikuwa OG party?
Kuhusu party ilikuwa sawa, nimefurahi wengi wamekuja kama umeona hapo, right? Yeah, imekuwa fresh sana, yeah.
So amesema ameaminia party imeenda vizuri, ila ndo naaminia huyu ndo wa kwanza kuniambia party imeenda vizuri sababu watu wote wamesema party imewapush kidogo off sababu ilikuwa ni masaa machache ndio walitumika. So
Mimi
tunamwona kijana Q-Boy anaanza kufocus na watu ambao pembeni eti ya kwamba kuna mashabiki ambao wanamsumbua. Tunaaminiana na mashabiki wengi na ndio maana wakajiita 911. So kijana, wanatulizia jinsi yako ni ya aina gani?
Hii kwanza ina bei, iko ni bei, iko bei.
Anatuambia jinsi yake kwanza ni bei. Ila
Vitu ya special ukiangalia kwanza kiatu hapo. Niko na receipt bro.
so I know, tungependa sasa kujua kama kweli unavaa vitu ambavyo viko fresh sana vizuri. Tunataka kuulizia kiatu kwanza ndio umekitoa kwa ngapi?
Kiatu ni 200 kombia, sitadanganya ya.
Anasema ni 200 something kwenye kiatu, ila tunataka tujue pia hata na suruali ni ngapi hapo kwenye.
Suruali hapa ni sa 20, sitadanganya.
Amepiga 120. Tunataka tujue kuhusu koti pia, hata pia ndani tena koti nyingine ndani. Ila kuna kijana ambaye anaongezeka, tutarudi kwake baadaye. Ametuambia kwamba ni shabiki yake, ila shabiki sijui kama anataka kuongea nini. Shabiki, una nini la kuongea?
Alisema mimi shabiki yake.
Ya hapa anatuambia ni shabiki yako kabisa.
Mbona anacheka? Bro, hakuna suruali ya 200 hapo. Mbona mna ona sometimes, right? Mko mnaongea tu serious. So unajitapa hivi na hivi.
Kwa hiyo unaamini hapa ana joke, hana hela za kununua suruali.
So kujoke bro, ametupiga hapo.
Brother,
Kijana, unasemaje, amekupiga kweli au vipi?
niko receipt mimi.
Anatuambia na receipt, tutolee receipt kijana.
Niko mgari.
Umeacha ndani ya gari. Tukushindikize ndani ya gari ulete hiyo receipt.
Kiza twende. Twende niko na.
Niacha.
Anatuambia kwamba hana funguo ya gari jamani.
Naweza nikasema leo huyu jamaa mimi namjua, rafiki yangu sana.
Ili mimi nikitoka
So leo tulienda naye Walmart, right? Tulienda naye Walmart na suruali.
Yaani leo ndo ameinunua Walmart.
Yeah, no Walmart. So
Walmart.
Bro, anaumia kusikia kwamba suruali yake amenunua Walmart.
Jamaa ananivunjia brand.
Kwa hiyo ukinunua Walmart ndio kunakuwa brand imeshuka au vipi?
Amenishusha brand hapa man. Nawaambia hii koti kwanza, hii koti. Mwenyewe anajua second dollar, right? Hey.
Kote watu ambao ananunua 50, kote yake imetoka kwenye 50.
Hii kikombe kwenyewe.
Ila muelewe kuna vijana wengi ambao wametoka maeneo ya Dimoi. So fujo ni nyingi sababu na mimi sehemu ambayo tuko vijana. Oh kijana, njoo akusikie, njoo akusikie kama kweli unaaminia Yesu 50 unaweza ukatuambia wanatuambia kwamba amenunua na food stamp jamani.
Hapa. Hapana, tuache tukue serious, right? Hivi vyote mimi yuko hapa. Nime
Mtu wote ambaye ana neno la kuongea jamani, tungemwomba aje mbele hapa tumuone, sababu wote ambao anapingamizi anakuja anapinga hapa hapa tunamuona. Naamini watu ambao watakuwa na wacha hapa watapenda kuone wao ambao wanakata hapo chini.
Nasemaje?
Wanasema kwamba ni uongo umenunua na food stamp bro, unasikiaje?
Sio kila mtu atakubaliana vile unasema, right? Na sio kila mtu atakupenda, right?
Food stamp right now zinakubali Walmart.
So
Food stamp kununua manguo nini?
Hivi mnaaminia food stamp ni kwa sababu kununua nguo? Sababu mimi nasikia tu ni food ya stamp. Sasa sijaelewa kama hiyo wametia close hapo ndani.
Hapana. Bro, 2023 food stamp zinakubali kununua manguo Walmart. Huyu jamaa hapa aliongoa kila kitu chake hapa unavaa ni Walmart. So aliona food stamp. Mimi sitaki kuongea sana bro, nisionekane muongeaji. Alinunua kila kitu hapa food stamp na mpaka maana makopo haya.
bro, ni una nini hivi?
Bro.
Yaani nguo hii tu hii njoo alinunua hivi vyote vyake. No.
Yo, kijana anatuambia kwamba koti yake ndio thamani ya mwenzake ambaye ametupilizia, na kijana kweli kakimbia akaona amepigwa na yeye alikuja na maneno mengi ya kusema mwenzake amevaa Walmart, lakini tunaaminia koti imempiga chini hadi akakimbia. Kwa hiyo hapo kidogo na mimi naenda kupinga hii nguo haijatoka Walmart sababu ina gharama ya mtu ambaye amevaa kwanza chini hadi juu na akakimbia kuona asilia kwamba yeye kapigwa nyingi. So kijana, unaweza kuambia nini vijana wenzako ambao wanasema kwamba unatumikisha food stamp na use hiyo food stamp?
Kitu ninawaambia waache kuvala vya fake bro. Unaona? Bakuwe.
Kwa hiyo unaaminia wewe unaweza ukavaa fake kabisa, wewe ndio tayari umeshakuwa.
Nishakuwa so bakuwe ukijita star piga na wasanii, hiyo ni funzo kwa wasanii.
Kwa hiyo wote ambao wako hapo naaminia wote wamepiga uongo, ni fake zote.
Mabiatu na mashoksi zao tu hizo. No.
Kwa hiyo tuambie kiatu na socks ndio kweli, vingine vyote ni vya uongo. Jamani, vijana wa Dimoya hapa tuna kijana mwenzao ambaye tunaaminiana anatembea nao na anakula nao.
Cha Yesu.
Eti kuna baadhi ya mmoja amevaa viatu vya Yesu, wengine amevaa viatu vya uongo, ila sijui kama vijana hao wanamaanisha kweli au vipi.
Mimi nilikuwa nawaambia wasanii na kushuti video wako naangalia. No. Wavala wako
Vya Walmart
So, jo, tunafurahi sasa, tuko watu wengi na tuna vijana wengi, na mnajua sehemu ambayo iko vijana wengi lazima tuwe na furaha na tuwe tunacheka.
naona.
Wanamuulizia mwekee maji kwenye kikombe, sasa kikombe kiko bure. Sasa kijana, unaweza kutuambia kikombe unatembea nacho kwa sababu ya nini na kwa nini kiwe bure?
Mimi ni kijana nafika sehemu, sio eti nitafute kikombe na niko nacho la.
So kwa hiyo kikombe unakitumikisha kwa matumizi yapi?
Nilikuwa napiga soda, isha sasa.
Walmart,
So tuaminie ilikuwa ni soda au zilikuwa zile soda zetu sisi vijana?
Ni soda kwa sababu na vijana waache pombe kwa.
Bro, Walmart
Vijana waache pombe.
Waache pombe.
ona
Bro, anakushauri waache pombe mbele ya kamera, naaminia kila mtu atakuona na kweli hiyo inaaminika unakunywa pombe.
so.
Una
Ni vizuri kusema ukweli.